Hi, saseni, saseni, my Facebook family, my social media family. Kuna watu watatupata kwa TikTok, kuna watu watatupata kwa YouTube, but tuko live hapa kwa Facebook. Yes, leo ningependa tu kuja kwa kusaidia familia and ningependa tu kuongea kuhusu what happened to the family of Mr. Wonderful katika hii mambo ambayo imekuwa ni ya difficult times za familia yake pamoja na the wife Triza na watoto wao and the entire larger family. Of course, imeonekana kwa mtandao ya kwamba the briefing committee ile ambayo iliundwa na marafiki wa Karangu ikiongozwa na Kinyua wa Iratu iliweza kufika nyumbani kwa mama yake Triza na wakaweza apparently kuwa na kuongea, na of course what had taken them there ilikuwa ni issue ya mapatano. I want to believe that was the sole reason, kwa sababu whatever then transpired kwa mtandao ilikuwa ni watu wanaomba Triza arudi nyumbani. Karangu, however, wewe na Kinyua wa Iratu, you did bad, na ni vizuri watu wakikosea waambiwe wamekosea, na kwa sababu nowadays we live in the era of digital and technology, tutakwambia tu huku kwa mtandao, kwa sababu hata wewe ulileta hiyo mambo kwa mtandao. First kitu mimi ningependa kusema, Mr. Karangu, wewe ni mtu ambaye uko respected, you are a philanthropist, you've done a lot of things there. Kama kuna mtu ambaye Kenya anaweza kuheshimika kwa vile amefanya mambo ya kusaidia, kama ni watoto ambaye wako na magonjwa, kama ni hata wazazi, kama ni familia umeweza kushikilia. Tumeona ukijengea watu manyumba, tumeona ukilisha watu kafagara. Karangu, you have a track record of good things that you have done. Lakini unfortunately wahenga walisema kinyozi huwa hajinyoi. Kwako wewe mwenyewe imekuwa ni yes, kuna shida na ni kubwa, na sasa ndio tumeiona exactly hiyo shida vile the size or the magnitude ilikuwa. However, again vile Waswahili walisema kinyozi hawezi kujinyoa, wewe huwezi kujisaidia kwa sababu definitely mambo yamelipuka kwa mtandao ni kwa sababu umeshindwa kuya tengeneza ama kuya maintain kwa nyumba, that is why zilitoka nje. But hii idea ambaye mlikuja naye, sijui ni nani alikuja naye, sijui ni hii briefing committee yako ambaye honestly, personally I thought if something good was going to come out of this briefing committee, something sensible, something correct, something good ingetokea hapo kwa hiyo committee. But what is now transpiring is something very wrong. And if that is actually how Mr. Karangu, your briefing committee inaenda, I think it is better you disband that briefing committee quickly, because I think it's gearing toward the wrong direction. Sasa hii mambo ya vile walienda kwa wazazi wa kina Triza na ikasemekana wameongea, and then all of a sudden wanakuja kwa mtandao aligning the parent and the family kama nursery kids. That's wrong. That is wrong. Hiyo briefing committee, to my understanding, ilitengenezwa for the purposes of shutting down what was happening kwa social media. Mambo yaweze sasa kuongelelewa yakiwa ya ndani, yaache kuja kwa mtandao. Karangu aache kuja kwa mtandao. Karokim, Triza wajaribu sana waache kuja kwa mtandao kuongea mambo ya ndani, so that that briefing committee ichukue usukani ili iweze kuanza kuunda vile itaunganisha the family, so that hata kama kuna mambo yatatoka kwa mtandao, yatatoka mambo kwa mtandao yale ambayo already yameshajulikana, but sasa the progress ya vile mambo yanaongelelewa isitoke huku nje kwa mtandao, yabaki ndani. That was what I thought the briefing committee hiyo iliundwa for Mr. Karangu wa Muraya was going to do. I thought that would have been the purpose for that briefing committee. Sasa hii idea ya vile walienda kwa mama yake Triza na baba yake Triza, first and foremost, Karangu, wewe and Kinyua wa Iratu, tafadhali mkuje kwa mtandao, kwa sababu mlifanya hiyo mambo kwa mtandao. Mkuje kwa mtandao mseme pole. Ambieni watu pole, kwa sababu sasa hii mambo yenu mmeiandika kwa mtandao and it's wrong to The behavior was wrong. The act was wrong. The thinking was probably right, but how he ended was wrong. Hakuna kitu kama hiyo kwa Ukikuyu. In Kikuyu culture, nothing like that happens. Tunajua vile mambo ya bibi akitoroka ama akitoka kwa nyumba, vile huwa mikakati inafanywa mpaka yeye aweze kurejea kwa boma yake. There was nothing like that. After all, what happened hapo was wrong. First and foremost, you ambushed wazazi wa Triza. They were not ready. Hakuna vile unaweza kuja kuleta wazazi wa Triza kama unawapenda kama wazazi wako, ukuje uwalete kwa mtandao na wamedress just like kama, hey, Karangu, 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 Kinyua wa Iratu, wewe ni mzee ambaye uko honorable, wewe ni mzee ambaye watu wanaheshimu pia because of what you've done and where you've come from and why the name Kinyua wa Iratu. Ulianzia mbali, sasa wewe ni mzee ambaye unaheshimika. Why would you do this to those parents? Mimi naitwa Mchungaji Jeff na pia mimi ni safeguarding officer. I can speak from an angle of safeguarding. Hao wazazi walikuwa vulnerable. They were not prepared, kwa sababu hakuna mzazi anaweza kuwa prepared angekuja vile waliletwa hapo kwa mtandao. Hawajajitayarisha. Kama mlikuwa mnataka kuja kuwaleta kwa mtandao na mpanga hiyo kila kitu na mambo yote ikuwe sawa, ni mnaenda mnafanya hiyo kitu. It should not have been live. Ingeletwa kitu ambayo wamechukuliwa interview wakiwa wamejipanga, kila kitu iko sawa. Sasa mnawaleta hapo, wanajificha hivi, wanaongea wakiwa wako na dhoni, wako na sijui ni nini, hawajajitayarisha, hawajaoga, hawajavaa vizuri. Kwa nini mwaleta kwa mtandao in that manner? I think that was wrong. You could not have ambushed the parents. Mungewapigia simu, mukae na wao muongee, wakiwa wamejitayarisha, wamejipanga vizuri, wako ready kuja kwa mtandao and they already know what they want to say. Sasa what has happened is wrong because hao wazazi walibaki tu pale kwa mtandao wakijaribu kusema, "Hey, tunataka Triza arudi nyumbani." That was wrong. Hiyo ni mbaya. That was not necessary. Kama mlikuja kwa nyumba na of course inaonekana mlikuwa mmeshaenda kwa nyumba already na mlikuwa mmeshaongea na mkamaliza, why did you need to come kwa mtandao wakuja wajialign hapo kama watoto wa nursery ama wa Sunday school, wakuja wapange line, kila mtu aende akisema? Si mlikuwa already mmeshaongea kwa nyumba? What was the point for that? The reason for that is kujaribu kukuja kujioneshana kwa mtandao, mnajaribu kutengeneza mambo. I thought that was what the briefing committee was for, kuondoa mambo kwa mtandao. Why did you need to bring it back kwa mtandao? Haya, wacha nikuje wewe kwa brother yangu Karangu. Wewe Karangu ulikuwa na hiyo ripoti na wewe ndio ulipanga hiyo mambo, kwa sababu hakuna vile akina Kinyua wa Iratu and the rest of the people there wangeenda kwa hiyo familia kabla hujawapatia idhini. Wewe ndio ulipanga hiyo mambo na wewe ndio ulikuwa unajua wanaenda na ukapatiana go ahead waende. So kama ulipatiana go ahead Karangu waende na unapenda Triza na unasema unataka Triza mrudiane, why don't you present your parents, your in love parents? Parent wa Triza ni wazazi wako. Why couldn't you prepare them? Karangu, uko na pesa, uko na everything. Why couldn't you prepare them? Waambie, "Wazazi wangu, tafadhali, wacheni hapa niongee na Kikuyu." Karangu, ni ũngĩrerire aciari acio atĩrĩrĩ, tondũ nĩ aciari aku, aciari a Triza. Maitũ, daddy, mwĩthambei, ikirai wega, mami wĩhake whatever, tũmaguta wega, ikirai nguo njega, ki nĩngũmũtũmĩra andũ a gũka, mamu nĩngũnginya nĩngũgũtũmĩra andũ a gwĩka makeup. Nigetha nĩngwĩta andũ nĩmegũka kũmuona andũ a TV na nĩmũgũthiĩ TV nĩ koguo nĩngwenda mũkorwo mwĩ prepared. Mbona hukufanya hivyo, Karangu? Na wewe uko na kila kitu, ama sasa watoto watatu wale ambao uko na wao saizi Triza bado hajarudi wanakulemea? Ah, that Karangu hau ni ũrahĩtirie. Karangu, nĩ ngwaragĩrĩria mũno na nĩ ngwendete na nĩ ngũhoyagĩra mũno tondũ nĩ nyonaga nĩ wĩkaga maũndũ mega no na wĩ mũndũ onawe o taniĩ kana mũndũ ũrĩa ũngĩ, na no ũritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre ona maũndũ maya mothe ma atumia aku na kĩ na family na kĩ nĩ maũndũ ma kawaida na gũtirĩ mũndũ ũtangĩritũhĩrwo. But hapo, my brother, wacha nikuambie ukweli, ulikosea hapo, ulikosea. Na niĩ gũtirĩ hĩndĩ itarũgamaga nawe Karangu kuga ona gwathiĩ atĩa kana atĩa, gũtirĩ mũndũ ũtangĩhĩtia na gũtirĩ mũndũ ũtangĩkora wĩkora hatĩka-inĩ. Hapo brother yangu, wacha nikwambie ukweli, hapo ulikosea. Nĩ ũngĩraharĩrĩirie aciari acio, nĩ ũramenyaga nĩ kũrathio, Why would you allow them to come kwa mtandao mahana ũguo? We korwo nĩ mũciari waku kana nĩ aciari aku marokaga rĩ, nĩ ũngĩrakenire makorwo maambucwo gĩthemba kĩu? Maitũ ndareharĩirie, ndarethambĩte, ndarekĩrĩte nguo. Why? Mbona umleta kwa mtandao namna hiyo? Angalia dadi ya Triza vile alikuwa amevaa hata yeye. Andũ aciari acio angĩ othe. So hapo my brother, tafadhali kama utaendelea na hii mambo, wewe jisort out, jiangalie. Na ukishindwa hii mambo then ongea. Kuna honestly kuna watu ambaye wanaweza kuadvise vizuri my brother. Andũ marĩangĩte matukũ thĩinĩ wa ihiko, andũ maikangĩtie mĩaka igana ũna thĩinĩ wa ihiko, andũ managerera through maũndũ maritũ. Nimeona tu acha nikuongelesha hii na Kikuyu ili usikie deep, just in case, kwa sababu nasemanga wewe hukusoma. No maũndũ maya ti maritũ, no ngĩritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre ũyũ, caria andũ makuhota. Sasa kama ni Kinyua wa Iratu hivi ndivyo wataanza kukupeleka na hiyo briefing committee yake. I'm not sure the briefing committee is doing you any justice or any good, because I don't think Triza ni akenetio nĩ ũhoro ũcio wa ũrĩa ũra parade aciari ake hau ũguo. Hawezi kusema eti watu hawa, wewe huko unajua, kwa sababu wewe ndio mwenye hiyo story. Wewe ndio ulituma hiyo briefing committee. Kabla ifanye anything inaongea na wewe, inakuja kukuongelesha. So inakwambia tutafanya hivi na hivi na hivi, uko na okay na hivyo, you have to okay, unasema okay and then mfanye. Kwa hivyo ulikuwa unajua ya kwamba wanaenda huko na wataenda kuongea na hawa wazazi. So sasa hiyo idea ya kuja kusema tunataka Triza arudi nyumbani, come on, come on. Kinyua wa Iratu, sasa wewe na wewe, you have to stand in there for your brother Karangu. Karangu right now is not in himself. Where Kinyua wa Iratu, you're supposed to be the person that is going to stand there and support this man and ensure that things are okay. Kinyua wa Iratu, you are not supposed to go there and just weka watu kwa mtandao. Ungekataa hiyo mambo. Kama wewe kweli unataka kusimama na Karangu vizuri, ungeenda useme hapana, hii mkutano wa siku ya leo haikuji kwa mtandao, hakuna kamera zitakuwa hapa, kwa hivyo hatuchukui ile video. Tulikuwa tumekuja kukutana na hawa wazazi, na hata hawa wazazi nikiwaangalia wako, hata wao wenyewe hawako ina wakati wa kuongea. Kwa hivyo ungekataa hiyo mambo. You just allowed that to happen, Kinyua wa Iratu. Kwa hivyo wewe kama ndio unaongoza hiyo briefing committee, ivunjwe tafadhali, because I don't think it's going to go anywhere. It is not better than the High Court of TikTok. It is not better than mtandao yote huko everywhere. It's not better. So Mr. Karangu and Kinyua wa Iratu, tafadhali itabidi mwambie watu wazazi wa Triza pole, kwa sababu what you did there was not right. And I think mmewaweka kwa mtandao in a very bad, hey, hata sijui nitasema nini. So, but our prayer is that Triza is still working on herself. And I think what we need to understand is that huyu msichana asikuwe rushed. Asikuwe rushed. Let her take her time. Ameshakamua ng'ombe mara mingi, ameshanunua ng'ombe. Watu wameongea kwa mtandao vile alikuwa anafanya geshoro ya ng'ombe, mambo vile anahesabu maziwa sijui lita ngapi asubuhi, lita ngapi afternoon, 50 shillings. Wacha huyu msichana kwanza akae. Tumeona aibu mingi sana kwa mtandao. Mama anafundishwa kushika fork, eti vile atakata samosa, vile atakata sausage, vile atakata something. Why? Karangu na wewe uko Dubai. Wacha niache kwa, I'll do another video. No, no. So tafadhali Kinyua wa Iratu na Karangu and your entire team, your briefing committee ya Kisa Karangu. I don't think that briefing committee is doing any justice. I think watoke waachane tu na Karangu, adil na Carol Kim, adil na Triza, adil na hawa watu wengine wote, adil na watu wa TikTok, High Court, sijui nini, whatever, adil na social media, because I do not think they are doing anything good. That group should be disbanded completely. Is not, hata IEBC ya Kenya was better. It's bure kabisa. Kama hivyo ndivyo wanafikiria, it's wrong. You cannot parade wazazi kama watoto wa nursery, ukuja hapo useme wajiseme majina, kila mtu aseme majina. That was below par. It was below par. So Kinyua wa Iratu, from wherever you are, tafadhali, sasa hata wewe nimeona mpaka watu sasa wameanza kuingililia your wife kwa mtandao, wamemleta kwa mtandao. Wrong.
Usifanye mambo ingine ambayo itaanza kufanya watu waende kwa mtandao waanze kuongea ama kusema mambo mengine mabaya. By the way, watu kwa mtandao, can we also be sensible? Because Kinyua wa Iratu's wife has nothing to do with this. Whatever Kinyua wa Iratu and Karangu does has nothing to do with their family. Hatuwezi kuingililia wazazi wao ama watoto wao ama siblings wao ama bibi zao. Like hiyo mambo saa watu wanaanza kuongea kwa mtandao, wanalete picha ya bibi ya Kinyua wa Iratu hapo, wanasema sijui ya kwa namna gani. It's wrong. So tafadhali, kama wewe unafanya tabia kama hiyo, tafadhali acha. I plead with you. The wife of Kinyua wa Iratu has nothing to do with what is happening. So is watoto wa Karangu, so is hawa watu wengine. Wale watu wako na issue hapo ni Carol Kim na Triza, mamake Muraya, na Karangu wa Muraya. Those are the three people that have those issues. Everybody else, hata hawa wazazi uliona wa Triza wakipelekwa kwa mtandao, waliwekwa tu hapo pup. Yes, of course wako incorporated kwa sababu wote ni familia, but literally hawafai kuwa wanazungushwa ama wanaletwa kwa mtandao design hiyo. Mambo inafaa kuchukuliwa vizuri from different background, ikuwe dealt with, but not design hiyo. Yes. So I think watu wameongea sana kwa mtandao. Tumeona akina Sue akina Gasambi, Sue Gasambi amekuwa akiongea vile Kinyua wa Iratu amefanya vibaya, mamake boys kutoka States. Oh, everybody, watu kwa mtandao, a lot of people are really not happy with what happened there. So, but on behalf of watu kwa mtandao, wazazi wa Triza tunawaombea, tunawapenda sana, wonderful parents, and we pray that mtatusamehe tu sisi watu kwa mtandao, kwa sababu saa zingine we do crazy stuff. So, but nyinyi ni wazazi ambaye mnapenda Mungu, na tunawaombea ya kwamba what your prayer is is going to manifest, ya kwamba Triza at some point ataweza kurejea kwa familia yake, but she must not be rushed. Triza must be allowed to take her time. Amepitia through quite a lot. Angĩkorwo mũirĩtu ũcio ndoĩ kũnyita hũma na kĩrĩa atĩ ũrĩa angĩrĩa mũkawa-inĩ. Ai, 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 apatiwe time. Apatiwe time afanye kucha. Kuna video nimefanya hapa, mwendeni muangalie. Kuna video nimefanya hapo ambaye sijui nimechukua audio ya another guy, sijui anaitwa Kemondo, Kamondo, whatever. It's true. Hizo mambo zote ni true. She needs to be given enough time. Kwa hivyo watu waache kurush huyu msichana. Hey, another person people are hating so much saizi inaitwa Esiwawili. No, I don't. That woman has done good. Let that woman keep that woman in her house until huyo msichana asikie sasa mimi niko sawa, sasa wacha nirudi kwa Karangu wa Muraya kama ninataka. She should not be under any compulsion. Compulsion asikuwe naye, asipewe, asikuwe forced, asilazimishwe arudi. Anyway, it is well. God our bless sana, na tafadhali tujue ya kwamba sisi ambaye tuko na familia, sisi ambaye tuko na watoto, we must protect our children and our families. Karangu na Kinyua wa Iratu, you did not safeguard Triza's parents. You allowed those vulnerable parents at the moment because they were vulnerable. Mliwaambush. If, kwa nini nasema they were vulnerable? Because they did not even know what to say hapo kwa hiyo kamera. They didn't. They were not ready. So they were vulnerable. Na hao ni wazazi ambaye they are of age. So it's not right, and ni lazima to safeguard vulnerable adults. Ni lazima to safeguard watoto. So we do that. One thing ningependa kukupatia Karangu credit is that you're still doing good na watoto. Tunakuona kwa mtandao na nini. I hope hiyo kupika kafagara na nini na kuwakuja is just not for photos. Sababu Triza alikuwa anasema ulikuwa unapenda sana kukuja unapiga picha na watoto unaweka kwa mtandao. I hope that is not the case, that you are actually there as a father. Because being a present father is everything. Sitaki kuongea hapa mambo ya safeguarding because I think I'll do that video at some point. But keep up the good work na wache kuchoka. Hao ni watoto wako. Unaweza acha kwa kufanya hizi mambo zingine zote ufocus na watoto wako. I think patia Triza a break. And I think she's enjoying the break so far. And guys, I think she's releasing a video today. Is it today or tomorrow? I think Friday. One of the days. So tafadhali aki release your song, let us support this woman.
Let her feel like as if she's rejuvenated, she's wanted, she's liked, she's elevated, and God has manifested wakati huu wake. So it is important so that she can have what we call self-worth, so that Triza can receive what we call apate self image yake ikue imeinuka tena, aweze kujiona kama ni mtu ambaye anapendeka, ni mtu ambaye watu wanampenda, ni mtu ambaye hata yeye mwenyewe anajipenda. For you to be loved by people, you must first love yourself. If you do not love what you see in the mirror, kutakuwa na problems. Anyway, guys, Kinyua wa Iratu and Karangu, tafadhali itabidi mwambie wazazi wa Triza pole. What you did to them was not good. That was not good. I'm out.